Leo ni tarehe 9 Januari 2023. Tunakuja kushuhudia kwa vitendo ile dhamira ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kutaka kuona Zanzibar inabadilika katika nyanja mbalimbali na sekta tofauti. Naam, hapa mtazamaji, tupo katika eneo la Miembeni na hivi ni viwanja ambavyo vimejengwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa fursa kwa vijana wa Zanzibar kuweza kukuza vipaji vyao katika michezo mbalimbali hapa. Mtazamaji, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi sasa anaingia hapa na kuanza sasa zoezi la moja kwa moja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa viwanja hivi. Anaweka sasa jiwe la msingi akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali, mawaziri, lakini kumbuka makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar naye ni miongoni mwa viongozi ambao wako hapa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na moja kwa moja sasa nikupeleke meza kuu ili sasa ujue kinachojiri hapa.
Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha leo kukutana hapa katika shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la complex hii ya michezo. Na nasema complex kwa makusudi, huu sio uwanja wa mpira wa miguu. Tunataka iwe ni complex ya michezo, yaani mpira wa miguu na mipira mingine na michezo mingine iwepo hapa hapa. Kwa hivyo eneo lililobaki leo hatufungui, leo tunafanya uwekaji wa jiwe la msingi. Eneo lililobaki linatakiwa liwe lina viwanja vya michezo minne vinachezwa kwa pamoja, yaani basketball, volleyball, handball na netball iwepo hapa. Kwa hivyo nitawaomba ndugu zetu wanaofanya kazi hii wahakikishe kwamba wanafanya kazi kukamilisha hivyo vilivyobaki kwa haraka ili tuweze kufungua rasmi kama tulivyoelezwa hapa. Na lengo na madhumuni, kama nilivyosema mara zote, ni kuwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu michezo, nayo ni kujenga viwanja vya kisasa, viwanja ambavyo vitakuwa vina taa ambayo tunaweza tukacheza hata usiku. Nyote ni mashahidi kwamba hapa mlikuwa mnaona mabati siku nyingi, leo angalau mmeingia humu ndani mmeona mambo yenyewe yatakavyokuwa. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wana wasiwasi, nataka niwatoe wasiwasi. Lengo la serikali ni kuendeleza viwanja vya michezo kila pahali, sio hapa tu.
Leo ni siku ya furaha kwa wadau wa michezo Zanzibar kuweza kushuhudia viwanja hivi vikiwa katikati ya mji wa Zanzibar. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza mmoja kati ya wakufunzi mashuhuri hapa visiwani Zanzibar akielezea furaha ya wanamichezo visiwani Zanzibar.
Ni fursa kubwa sana ambayo sisi kusema kweli sasa hivi tuna timu nyingi za academy katika nchi hii. Kwa hivyo kila tukipata viwanja vikiwa vingi tutafaidika vijana wetu ili kuwaonesha ukuzo wao katika michezo hii ndani ya nchi. Furaha yetu sisi kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ampe umri na tutakuwa naye macho bega kwa bega.
Wachezaji wa mpira na wao ndio hasa waliokusudiwa kwenye uwekezaji wa viwanja hivi kupitia serikali ya awamu ya 8. Wanaizungumziaje fursa hii?
Sie tunashukuru sana kwa kuweza kutushughulikia kiwanja kama hichi, maana sisi tunahitaji kuweza kuendeleza kipaji, na yeye kasikia ombi letu au kaona watoto wapo Zanzibar wanaweza kuendeleza vipaji, ndio maana akaamua kutumia fursa hii ya kutengeza viwanja, si kama ninavyochezea viwanja vya mawe, kuathirika, kuumia sometimes magoti, mawe, mafua. Mimi ananivutia ni Feisal Salum Abdallah, na natamani niweze kuwa kama yeye au kuliko yeye.
Ni furaha kubwa ambayo wanayo wadau wa michezo Zanzibar na baraka ya mvua hii. Kwa kweli vijana wameweza kumwombea Rais wa Zanzibar dua kwa kuweza kufanya jambo kama hili. Awali wakicheza katika viwanja vibovu, wakihatarisha maisha yao, wakipata majanga mbalimbali. Sasa wakati wowote usiku mchana wataweza kucheza hapa na kuwa na uhakika wa usalama wa mili yao, lakini kuweza kuibua vipaji kwa vijana wa Zanzibar na hatimaye kuweza kuitangaza Zanzibar kimataifa wakiwa na ndoto za kina Feisal Toto. Nikikamilisha taarifa hii, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.